Tukasema Mungu anasemaje kupitia masikio ya mtu wa ndani, roho, wewe mtu wa ndani. Jambo la kwanza tukasema anasema nasi kupitia sauti ya ndani, na tulikuwa na muda wa kutosha kuangalia ikoje. Jambo la pili, Mungu unena kwa sauti ya wazi, na hii sauti ya wazi ambayo tuliona tuseme inaweza kuwa ni ya kwake moja kwa moja toka kwa Mungu kuja kwetu, au sauti ya wazi toka kwa Mungu kuja kwetu kupitia malaika au kupitia watu wengine kwa njia ya mafundisho au mahubiri, kwa njia ya ufunuo, kwa maana ya unabii, neno la maarifa au neno la hekima, na kwa njia zingine ambazo tulisema pale tulipoishia. Leo niende namna ya tatu ambayo Mungu anasema kupitia anasema na mtu wa ndani. Ukiacha sauti ya ndani, ukiacha sauti ya wazi, Mungu husema nasi pia kupitia nimeipa jina sauti ya Mungu kupitia vitu na mazingira. Sauti ya Mungu kupitia vitu na mazingira. Naomba tuseme sauti ya Mungu kupitia vitu na mazingira. Hii ni njia nyingine ambayo Mungu huitumia sana kusema na mtu wa ndani, kusema na roho zetu. Na katika njia hii mtu husikia au kuona vitu vya kawaida katika mazingira yetu ya kila siku kwa macho au masikio, na mtu wa ndani akapata ujumbe kutoka kile ambacho mtu amekiona au kukisikia kwenye mazingira ya kila siku ya kawaida. Mungu akasema kitu na mtu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Uumbaji wote unatangaza sifa za Mungu. Wangapi wanajua hiyo? Uumbaji wote unaelezea matendo makuu ya Mungu. Wangapi wanajua hiyo? Kabisa. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na mtu kupitia uumbaji wake. Iko hiyo. Walipomsifu Yesu, wale wakuu wa dini walipokwazika wakamwambia, nyamazisha hawa wasikusifu. Yesu akasema, wasiposifu hawa nini kitasifu? Mawe. Maana yake hata mawe yana uwezo wa kuimba sifa za Mungu wetu aliye hai. Balaamu alipoambiwa na Mungu moja kwa moja asiende kuwalaani Israeli, alipopinga akakataa, Mungu alisema naye kupitia nini? Punda. Hata punda anaweza kufikisha ujumbe wa Mungu kwa mtu. Kama mawe yanaweza kusifu, kama punda anaweza kuongea, kumbe Mungu anaweza kusema nasi kupitia vitu na mazingira yaliyotuzunguka. Mtu mmoja anayenifuatilia, hebu aseme amina yenye afya. Nasema mmoja anayenifuatilia aseme amina iliyoshiba. Na njia hii hutokea pale ambapo mtu amejifunza kutembea na Bwana, kumwelewa Bwana na kumsikiliza Bwana kwa muda fulani. Ukijizoeza kutembea na Bwana, ukamjua kwa upana wake, ukamwelewa, njia hii huwa ni rahisi sana Mungu kuitumia kuongea na wewe, na utajifunza na kuielewa tabia yake kwa urahisi sana. Na njia mojawapo ya kumsoma na kumjua Mungu na kuwa karibu naye ni njia ya kusoma neno lake, kupenda kusoma neno lake, kusikiliza mafundisho na kuyafanyia kazi, pamoja na maombi. Vitu hivi vitakupa kujifunza, kuielewa na kuisikia sauti ya Mungu, lakini zaidi sana itakupa kuijua tabia ya Mungu. Ukimjua mtu tabia yake jinsi alivyo, inafika mahali hauna haja ya kuongea naye sana. Ukimwangalia tu body language, ukiangalia tu uso wake, unaweza kupata ujumbe. Unamwangalia usoni na masikio yako yanasikia maneno hata kama hajaongea. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amina. Wanandoa waliokaa muda mrefu kwenye ndoa, mtaniunga mkono. Mkishakaa muda mrefu, na hasa Kama mnatumia muda mwingi kuwa pamoja na kuchati, kuongea, kucheka, kufurahi, mkajuana ndani na nje, baada ya muda fulani kuna wakati nafika mahali hamtumii maneno mengi sana, yani ile tu kuonana inasaidia kusomana na kujua mwenzako anakuambia nini, ile tu kuonana au hata kwa ishara tu ya sura yako na muonekano wako inakupa kuelewa kwamba mwenzangu sasa anaongea nini. Unaweza ukarudi tu nyumbani ukamwona mwenzako usoni afu ukamuuliza unaumwa? Hajasema, ila tu unaumwa. Anakwambia hebu njoo njoo njoo, nieleze ukweli, unaumwa au kuna shida gani? Maana tu sura yako alipoiona ikamwambia, akasikia sauti inamwambia kuna matatizo hapa nyumbani. Okay, wageni wamekuja sebuleni, mmekaa hapo na huna haja ya kumwambia mke wako waulize soda gani. Huyo jamaa hapo ni jicho moja ndio anamwangalia mke wake kwamba ujiongezi. Unashangaa tu mama ameinuka, wageni wangu mmetumia soda gani? Yaani tayari alipomwangalia mume wake usoni akasikia masikioni, mbona uulizi soda wewe? Wanandoa mnaniunga mkono eh? Ya, kwamba hujui kwamba huu ni muda wa msosi wewe. Wageni wangu karibuni mezani. Kumbe wameshaongea wenzenu wawili hapo, nyie hamna taarifa kwa sababu wamesomana. Kuna mfano mmoja nimeshautoa hapa mara nyingi. Ulipokuwa mdogo nakumbuka unachezea makopo yako pale sebuleni, umekaa na baba. Na yeye wala hakujali kwa sababu mko wawili na wewe ni mwanae kipenzi. Ghafla wakaingia wageni na wewe ujiongeze, unachezea tu yale makopo. Kuna jicho moja baba atakuangalia, maana kukufokea mbele ya wageni itaharibu show. Kwa hiyo kuna jicho moja atakuangalia, atakuvizia yani ile migogoro tu. Ile tu umeona lile jicho unajua hapa nikusanye vyangu na niende zangu nje mimi mwenyewe. Maana lile jicho linakupa message kwamba ujiongeze, ngoja waondoke na kula bua. Kwa hiyo wewe mwenyewe yani kuangalia tu ile jicho la baba unasikia masikioni unaambiwa beba chako timua. Mtu mmoja hebu aseme amina mahali hapa. Uhusiano wa Kristo na kanisa ni uhusiano wa bwana na bibi harusi. Nani anaelewa hiyo? Sasa ukikaa na huyu bwana harusi kwa muda fulani, utaanza kumsoma tabia yake, utaanza kumwelewa. Mara zingine hauhitaji kuambiwa, kuna vitu utaviona na vitakupa message na utaielewa ile message. Hebu mtu mmoja ampe Yesu makofi anayomstahili. Nasema mtu mmoja ampe Yesu makofi anayomstahili. Mahusiano yetu na Mungu wa mbinguni ni mahusiano ya baba na mtoto. Ukikaa muda fulani na huyu baba wa mbinguni, itafika mahali unamsoma tabia yake baba yako, unamuelewa. Watoto nyumbani wakishakaa na baba yao muda fulani, waga saa nyingine waga hawahitaji mpaka waambiwe. Wakipita tu sebuleni, shikamoo baba, marahaba. Wakienda jikoni wanaenda kuambiana, leo akisomeki. Kwa nini? Umemcheki mdingi sebuleni leo akisomeki, hata mimi nimeona fenguramani leo haisomi kabisa. Wameshapata message kwamba kwenye corridor pishana naye mbali. Kama ulikuwa na mahitaji subiri jioni. Ukiyapeleka asubuhi hii inakula kwako. Kwa nini? Kuna akiangalia sura yako inamwambia, "Alo, unazabua mtu muda sio mrefu hapa." Baba yetu wa mbinguni naye pia tukikaa naye muda fulani, ukijenga mazoea na Baba wa mbinguni, ukamsoma tabia yake, inafika mahali mazingira yanaanza kukupa message ya baba yako wa mbinguni. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Anarudia tena, mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Yesu wa Nazareti. Mwingine anajiuliza, Mungu anaweza akatumia kweli vitu? Nimesema hapo mwanzo, alisema mawe yanaweza kuimba. Punda wa Balaamu aliongea. Wengine wanasema Balaamu hakushangaa punda kuongea kwa sababu miaka ile palikuwa na fundisho na waliamini kwamba kwenye bustani ya Edeni wanyama walikuwa wanaongea kabla laana haijaingia. Na ndio maana hata nyoka aliposemeshwa na Eva aliposemeshwa na nyoka wala kushtuka kwamba ameongea. Hamna nyoka, mambo safi, habari nyumbani nzuri. Yaani walikuwa wanapiga wanachati kila siku. Hivi alikwambia msile matunda. Tuambia tule yote kasoro mtu wa katikati. Yaani anaongea na nyoka. Wewe ukikutana na paka akakwambia mwidi wewe, unasikiaje hapo? Miaka ya nyuma kule Tanga ulikuwa ukikanyaga kifuu cha nazi, kinakwambia mbona wanikanyaga? Nikiwa Bitale, mwinjilisti wa Chankabwimba akanisimulia akasema, miaka ya nyuma pale Chankabwimba saa 2 usiku unakutana na mwembe unatembea barabarani, alafu nakwambia.
Mungu anaweza kutupa message kupitia uumbaji wake. Hebu sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu ni mkuu sana. Anatumia vitu na mazingira kufikisha sauti yake kwetu. Haleluya. Waingereza wazungu wana msemo mmoja wanaosema picha moja inaweza kuwakilisha maneno 1000. One picture is worth a thousand words. Picha moja inaweza kuwakilisha maneno 1000. Unaweza ukaangalia picha na ikakupa ujumbe kamili ambao unatakiwa hapo, ambao ukiuandika unaandika kurasa kadhaa. Kwa hiyo kuna mara zingine Mungu atakuonyesha picha na ile picha itaongea na maisha yako. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Haleluya. Sasa hii namna gani Mungu anasema nasi kupitia sauti yake, kupitia vitu na mazingira yanayotuzunguka. Njia mojawapo anayoitumia ni pale unaposikia milio au sauti ya vitu vyenye ujumbe ndani yake. Pale unaposikia milio au sauti ya vitu vyenye ujumbe ndani yake. Hebu tusome Wafalme wa Kwanza 18:41 hadi 46. Wafalme wa Kwanza 18:41 hadi 46. Kama umefika hapo, hebu nisikie unasema amen. Imeandikwa namna hii: Naye Eliya akamwambia Ahabu, aya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudi kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda mwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Bwana Yesu na asifiwe. Eliya, nilisema juzi Jumapili iliyopita, kwa maombi anafunga mvua. Kisha Bwana anamwambia nenda kuleta mvua. Anakusanya mfalme na nchi yote mlimani Karmeli, kisha anawapa maagizo ya kutoa ng'ombe na maji, na kisha toa sadaka. Anatanguliza manabii wa Baali na Ashera wakachemka, na yeye akaliitia jina la Bwana, mvua moto ukashuka ukalamba sadaka. Eliya akakata shingo za manabii wale wote 850. Baada ya hapo masikioni mwake akasikia mlio wa mvua tele. Anaisikia, wengine hawaisikii. Mungu alimpa kusikia mlio wa mvua. Mtu wa ndani anasikia mlio wa mvua, na kisha anamwambia mfalme, pana sauti ya mvua tele. Mungu amempa kusikia sauti ya mvua tele. Wengine hawasikii, lakini Mungu amempa Eliya kusikia. Kuna nyakati Mungu atakupa kusikia sauti za milio ya vitu vya kawaida, lakini ndani yake vimebeba majibu ya kile ambacho unamtafuta Bwana katika hicho. Na nilisema Jumapili zilizopita, mara nyingi Mungu akikusikizisha wewe utasikia kama wazi, lakini wengine hawasikii, kwa sababu sio masikio haya ya nje yanayosikia, ni mtu wa ndani anayesikia. Wewe uliye ndani ndiye unayesikia. Yesu apewe sifa. Eliya anatangaza pana sauti ya mvua tele, na sasa akaenda mlimani kuomba. Ni neno moja kupata ujumbe toka kwa Bwana, ni neno jingine ujumbe ule kuutoa kwenye ulimwengu wa roho na kuufanya halisi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Narudia tena, Nilisema na Jumapili iliyopita, Bwana hutoa majibu kwenye ulimwengu wa roho, na tayari unakuwa umeshajibiwa, tayari unakuwa umeshapokea kwenye ulimwengu wa roho, lakini unawajibika kuyafuatilia yale majibu kwenye ulimwengu wa roho kwa maombi, kuyatoa kwenye ulimwengu wa roho ili yawe dhahiri kwenye ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Mvua ameisikia, maana yake kwenye ulimwengu wa roho imeshanyesha ya kutosha. Kazi iliyopo ni kuitoa kwenye ulimwengu wa roho na wengine waipokee kwenye ulimwengu wa mwili. Hawa wengine wote vya rohoni hawavijui. Umechinja manabii, umeshusha moto, sawa, tunataka mvua. Elia akaenda akasujudu, Biblia inasema akapiga magoti, akainama kichwa mpaka kwenye magoti. Hiyo staili aliyotumia kuomba Elia, wanatheolojia wanasema ulikuwa ni mkao ambao wanawake wa Kiyahudi walikuwa wanakaa wakati wa kujifungua. Walipokuwa wanajifungua walikuwa na namna kama amesujudu kidogo, alafu anainamisha kichwa mpaka magotini, anabana lile tumbo. Kwa hiyo kusukuma mtoto ni kufanya tu picha. Kwa hiyo anayedaka kule lazima awe makini, maana mtoto anatoka kama vile mpira wa penati. Ai, tayari mama. Na ndio maana hata wale wazalishaji wa Misri wakasema wanawake wa Kiyahudi, ndugu yangu, kabla hujafika ashajifungua na katimua. Sasa nyinyi wa siku hizi mnataka mlale kwa starehe.
Sukuma, nimechoka. Sukuma wewe, utaua mtoto.
Wanawake wa Kiebrania alikuwa anakunja tu namna hii. Tayari umejiandaa kupokea. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Yesu wa Nazareti. Kwa Elia alitumia staili hiyo ya maombi kama mkao wa kinabii, kwamba sasa anaenda kuzaa kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho kitoke kiwe kwenye dhahiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Maombi ya aina hiyo ni maombi yanayotoa vile ambavyo Bwana ameshatupa kwenye ulimwengu wa roho kuvileta kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Chochote ambacho Mungu amesema na wewe, una kazi ya kukisukuma kukizaa duniani. Malaika anamwambia Mariamu, utachukua mimba, lakini ile mimba ukishaichukua ni kazi yako sasa kuja kusukuma na kuzaa. Mungu anatupa majibu, kazi yetu ni kuyazaa majibu yale. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Elia amesikia sauti ya mvua na akaifuatilia mlimani, akapiga magoti mara 7. Mvua ile ikashuka na majibu yakatokea. Elia alisikia sauti ya mvua. Unaweza ukawa unaomba ukasikia ndani yako, ndani kabisa ukasikia umefumba macho, ukasikia mlango chwi unafunguka. Ukifungua macho namna hii, huoni aliyefungua mlango wa chumbani na bado mlango ule umejifunga. Unapata ujumbe gani? Wapentekoste mara moja wanaanza kwa jina la Yesu, unichezei. Wanawahi kuona pepo kabla ya kuona Mungu. Ndio tatizo la Wapentekoste. Tunapopiga magoti kuomba huwa tunamwomba Baba katika jina la Yesu, alafu ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Yaani unaomba Baba na unakemea Baba kwa jina la mwanaye. Kama unaomba ukasikia mlio wa kitu fulani, usikurupuke kukemea, fuatilia huo mlio una maana gani, unaendana na kile ambacho unakiomba. Wewe unaomba Mungu niinue huduma yangu, Mungu fungua milango ya kibiashara, na ndani ya maombi unasikia chui, unaangalia hivi, mbona umefungika? Kuna mchawi ameingia hapa, oya, sichezewi. Kumbe unakemea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kumbe ule mlio umefunguka unakupa nini? Ufunuo inasema nitafungua mlango hakuna afungae, na nikifunga hakuna afunguae. Sasa kwa sababu una tabia ya kusoma neno, hilo andiko linakuja ndani yako mara moja kwamba aha, mlango kufunguka ni Mungu ananiambia nimeweka mlango wazi mbele yako, na kwa jinsi hiyo hakuna anayeweza kuufunga mlango huo. Inawezekana kwenye mtaa ulioko biashara haitembei, haiendi, ukasikia mlango chui, Mungu anakuambia nimefungua mlango kwenye mtaa ambao huwa haufunguki. Watu wanashangaa unapiga hela, wengine wanakata mitaji. Kama kuna mtu amenielewa upande huu, hebu aseme amina. Kama umejenga tabia Ya kutembea na huyu Mungu ukamsoma na ukajua lugha zake. Alisema na manabii. Jambo la kwanza, ukisikia kitu, saa nyingine unaweza ukasikia uko kwenye maombi, unasikia labda sauti ya maji mengi kama maporomoko ya maji. Vyote hivyo vina mafafanuzi yake, vina maana yake. Kuna watu mahali hapa, baada ya somo hili utaanza kusikia hizo sauti na Mungu ataanza kukupa maana zake, maana tayari umeshaanza kujua tabia ya Mungu, huwa anasema kupitia vitu gani. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hujawahi kuona katikati ya usiku umeamka kama kuna mtu amekuita afu ukuta hakuna aliyekuita, na ukauliza mume wako au mke wako na akasema sijakuita, alafu kabakia wachawi wote wa mtaa huu, nyota yangu hamwezi kuiba. Achana na ujinga, wewe hauna nyota wala nyota ya kidunia. Nyota ni moja, Kristo Yesu mfalme aliye hai. Na hakuna anayekuamsha usiku kwa bahati mbaya. Kama ni mchawi, wewe itikia Mungu. Ili anakuita mchawi, wewe unaitikia Mungu, alafu unaachilia fire, hata kuita tena. Anakuita yeye, wewe unasema asante Baba. Sasa iko namna hii, kwa jina la Yesu Kristo familia yangu inabarikiwa, biashara yangu inainuliwa. Mchawi anaona ya, kumbe kumuita huyu jamaa hatumchukui yeye, tunampeleka kwa baba yake, hakuiti tena. Kila kinachokuja kwako kitumie kwa faida. Huku amina imekuwa ndogo kidogo. Je, nijaribu kwa watoto wa kike. Kila kinachokuja kwako kitumie kwa faida. Nilikuwa nawaambia vijana hapa asubuhi, nilisoma posti moja ya mtumishi mmoja nikaifurahia. Aliandika pointi moja nikaipenda. Kijana mmoja akaandika chini yake akasema, mtumishi wa Mungu, hayo mambo mimi ndio ninayofanyia kazi, lakini napigwa mawe sio kawaida, narushiwa mawe sio kawaida. Nifanyeje mtumishi? Akamwambia, yakusanye hayo mawe yajengee daraja. Wamenielewa wachache? Yale ambayo wengine wanakurushia ili yakuumize, wewe yakusanye, tengenezea kitu ambacho kitakuvusha kukupeleka upande wa pili. Piga kelele kwa Yesu Kristo Masia. Haleluya. Jambo la kwanza, angalia kile kitu ambacho Mungu amekileta, au mlio au sauti hiyo inaendana vipi, inaoana vipi na yale maombi uliyokuwa unayaomba. Yamkini Mungu anataka aseme na wewe kitu hapo. Amen. Jambo la pili, kama kilichotokea ni tofauti na kile ambacho ulikuwa unakiomba, unaweza ukafuatilia pale, Mungu anataka kusema na mimi nini? Ukikosa tafsiri, hicho kitu ambacho umekisikia usiwahi kukitii wala kukifanyia kazi. Hivi naongea na Wapentekoste mahali hapa. Lakini pia hapo hapo kipime kwa amani ya Kristo moyoni mwako. Hicho ni kipimo kikuu ambacho huwa ni cha mwisho kujua kwamba hiki ni cha Mungu au sio cha Mungu. Haijalishi kina sura nzuri kiasi gani au sura mbaya kiasi gani. Unasikiaje moyoni mwako baada ya kusikia huo mlio au hiyo sauti? Moyo wako umeitikiaje? Kama amani imeondoka, ni Roho wa Mungu anakuambia sio mimi. Kama amani ipo, Roho wa Mungu anakuambia ni mimi. Mungu na asifiwe. Jambo lingine la kuangalia ni kama huo mlio au sauti hiyo au kile ambacho umekiona kina maana fulani kwenye Biblia. Kama kina maana fulani kwenye Biblia. Umeona picha, umeona maporomoko, mito ya maji. Yesu akasema, aniaminie mimi kama maandiko yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na pale chini anasema alikuwa akinena kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama umeona mafuriko yanatiririka na yakagusa moyo wako, ukahisi Mungu anasema na wewe, ulikuwa unamuomba kwa habari ya huduma, ukaona mito, maana yake Mungu anakuambia kuna mtiririko wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako muda sio mrefu. Unapokea ule ujumbe, unauandika chini kama majibu kutoka kwa Mungu wako. Maana unamsoma Mungu wako, anaongea kwa picha, anaongea kwa vitu, anaongea kwa mazingira wakati mwingine. Amen. Lakini jambo la tatu, angalia kile ambacho umekiona au kukisikia kama kina maana yeyote kijamii au kimazingira. Yesu wa Nazareti. Jambo la kwanza, angalia Ulichokisikia au kukiona kama kinaendana na maombi unayoyaomba. Mbili, angalia ulichokiona au kukisikia kama kina maana fulani kwenye Biblia. Tatu, angalia amani ya Kristo moyoni mwako baada ya kukiona kile kitu au kukisikia. Jambo la nne, angalia kile ulichokiona au kukisikia kama kina maana yoyote kijamii au kimazingira, kwenye mazingira au jamii unayoishi. Hapo nifafanue kidogo. Wangapi unajua kwamba Mungu husema nasi kulingana na mazingira yetu ili tumuelewe vizuri? Mungu akienda kwa wakulima atasema nao kwa lugha ya kishamba shamba. Waisraeli walikuwa ni wakulima sana, na ndio maana mifano mingi ya Yesu, mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima. Mpanzi aliondoka akapanda mbegu njema shambani mwake. Mpanzi aliondoka akapanda mzabibu akaweka mtini katikati yake. Alipokuja kutafuta mavuno akakuta ule mtini hauna matunda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa nini alitumia mifano ya shamba, mbegu, mazao? Kwa sababu ndiyo lugha ambayo ni rahisi kueleweka kwa watu wa Israeli, maana iko kwenye mazingira yao. Watu wa ziwani, ongea nao mambo ya ziwaziwa. Na ndio maana hata utani wa watu wa ziwani umekaa tu kimaneno ya ziwani ziwani. Muone cheki kichwa, utafikiri nani mgebuko ulioharibika. Yaani anaongea mambo ya ziwani. Nenda kwa mafundi garage. Eh bana, vipi wewe, mbona sura kama gari imepata ajali? Yaani ndio kwa sababu ndio maeneo yao. Nenda shuleni, walimu wote shuleni wamepewa majina kulingana na masomo yao. Jamani, sisi tulikuwa shuleni, sinakumbuka. Mwalimu wa hisabati, kuna kaneno fulani kwenye hisabati mtakatafutia. Kuna mwalimu mmoja alikuwa tunamuita algebra shule ya msingi, kwa sababu ya hesabu za algebra. Mwingine alipotumia darasa jingine, mwingine akaingia na magazi juto. Mungu wangu, ilikuwa ni ya kwake. Nani? Eh bana, kipindi cha magazi juto hii. Una habari hata watoto wako kulingana na tabia zako wana jina wamekupa. Kila mzazi hapa ana jina fulani amepewa. Na washirika msivyo na adabu, hata wachungaji na mimi una jina mnanihitaji. Najua. Maana kwenye Facebook wengine waga mnajisahau mnaandika hayo majina. Nani wetu? Nini? Ambia mchungaji, mambo ya kawaida tu. Kawaida. Kila watu kwenye mazingira yao kuna namna fulani ambayo lugha Mungu anaitumia kusema nao ili waweze kumuelewa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nitoe mfano mmoja, utanielewa. Wangapi kabla hujaokoka ulikuwa ukisikia jicho linacheza unajua kuna msiba? Wangapi? Nyosha tu mkono juu. Usiogope. Jicho la wapi? La chini. Likicheza kuna nini? Na ulikuwa unatokea hautokei? Wangapi hata baada ya kuokoka bado jicho linachezaga na unajua kuna msiba na unatokea? Tuwe wa kweli, nyosha mkono juu. Tuwe wawazi ndugu wananchi. Wangapi huwa inatokea na unaikemea, unaikataa? Kwenye kuikataa ndio umenyoosha. Na najua kuna wengi hamjanyoosha lakini inawatokea. Kwa taarifa yako ngoja nikwambie, kama umeokoka na bado huwa inakutokea hivyo, usiikemee. Ni Mungu, usiikemee kwa maana ya kwamba achana mimi nishaokoka. Ni Mungu anatumia hiyo kwa sababu anajua akitumia njia hiyo ujumbe utafika kwako kwamba kuna jambo baya, maana tayari iko kwenye ufahamu wako. Huo ni mwili wako, sio wa mchawi. Anachezesha jicho lako, sio la mchawi. Hey! Zamani alitumia adui, na Mungu anajua kwa sababu kwa njia hiyo utamuelewa vizuri kwa haraka, kwa sababu una ufahamu nayo. Na ndio maana Mungu anakuja kutumia hiyo, jicho linacheza. Sasa kazi yako wewe sio kushughulika na mchawi, kazi yako wewe shughulika na roho ya mauti mbele yako.
Vunja hiyo roho ya mauti. Na ndio maana Mungu anakuja kwako. Wangapi wao ndani? Wao. Hoti, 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 hoti. Wangapi mnajua Kiha? Ungekuwa hujui Kiswahili, Mungu akija kwako ataongea na wewe Kiha, kwa sababu iseme amna, sio Mungu anaongea na mimi Kiha. Ataongea na wewe kwa lugha unayoielewa ya mazingira yako. Kama ni Mswahili ataongea na wewe kwa Kiswahili. Kama ni Mzungu ataongea na wewe kwa Kizungu. Kwa nini? Ndiyo lugha ya mazingira yako ili umuelewe. Na ndio maana atakuonyesha vitu vya mazingira yako, ataongea lugha ya mazingira yako, ataongea vitu ambavyo wewe ukiviona au kuvisikia utavielewa kwa urahisi. Tujifunzeni kumsikiliza huyu Mungu wetu. Yesu na asifiwe sana. Nasema Yesu na asifiwe sana. Ukijifunza kutembea na Mungu utashangaa jinsi ambavyo Mungu ataanza kusema na wewe kwa namna mbalimbali. Sasa unasikia sauti ya maji mengi, ina maana gani? Unasikia muungurumo fulani. Mhubiri mmoja nilikuwa namsikiliza alikuwa anasema namna ambavyo yeye amezoea kutembea na Mungu. Anasema mara zingine amekuwa katika maombi na ghafla anasikia kama mwito wa simu, mlio wa simu naita, au kama vibration ya simu kwenye mfuko. Drrr, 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 drrr. Anasema akisikia hivyo anajua kwamba, na wakati huo simu hana mfukoni wala hana popote, akisikia hivyo anajua kwamba Mungu anataka kusema naye kitu. Anaacha kuomba, anakaa kimya, anasikiliza Roho Mtakatifu anataka kusema nini. Maana ni kama anamuita, anataka umakini wake, anataka atulie ili amsikilizishe jambo. Na kama alikuwa kwenye shughuli zingine akasikia hivyo, huwa anaacha shughuli, anaingia ndani, anatulia kimya mbele za Bwana, anasubiri kusikia Mungu anataka kusema nini. Jamani wa Pentekoste, mnanisikiliza ninachokiongea? Unanisikiliza ninachokiongea? Mara zingine akiwa anatembea kwenye neno la maarifa, kwa mfano kama hivi ninavyohubiri, akigonganisha macho na mtu fulani, wakaonana, akagonganisha macho na mtu fulani, walipogonganisha macho anasikia sikioni mwake yeye mwito wa simu inaita, au vibration ya simu inaita. Wakati amegonganisha macho na mtu fulani, moja kwa moja anakuwa anajua Mungu ananiambia mtu huyu kuna utumishi ambao Bwana anamuita aje aufanye. Anamwambia njoo mbele, kuna wito Mungu ameweka ndani yako. Sasa ni wakati wake kwenda kuingia kwenye utumishi huo, na Mungu anaenda kukutumia. Mtu anashangaa, analia machozi pale, anawekewa mikono na Bwana anampaka mafuta, anaenda kuingia kwenye huduma. Kuna vitu Mungu ataanza kusema na wewe taratibu kwa namna hiyo, kadiri ambavyo unaenda unamsoma tabia, unaenda unamuelewa tabia yake na namna ambavyo anaweza kutumia vitu au mazingira kusema na wewe. Mtu mmoja anayenifuatilia, hebu aseme amina mahali hapa. Nasema mtu mmoja anayenifuatilia, hebu aseme amina mahali hapa. Mtu mwingine akasema ni namna gani Mungu huwa anasema naye kumpa majina ya watu. Umeshawahi kuona wale kuna manabii feki na kuna original. Wale manabii original ambao ndio akamuita mtu akasema, jina lako ni jina, unaitwa jina fulani. Ndio baba, jina langu ni hilo kweli kweli. Anasema mara zingine Mungu huwa anasema naye kwa namna gani? Kwa mfano kama anagonganisha macho na mtu fulani, halafu anasikia sauti inaita jina la mtu mwingine masikioni mwake. Kwa mfano kama namwangalia huyu, alafu nasikia sauti masikioni yangu kama mtu anaita Isaac. Ni kama mtu ameita Isaac. Alafu anamwambia, oh, jina lako ni Isaac au una ndugu anaitwa Isaac? Ambaye jina langu mtumishi wa Bwana. Wengine wanasema, amejuaje? Rahisi mno ukijifunza kutembea na Mungu kwa namna hiyo. Na Mungu sasa nyakati hizi anasema hataki ikae kwa wachache mpaka waonekane kama waganga wa kienyeji. Anataka kanisa zima litembee na Mungu kwa staili hiyo. Kwa sababu yeye ni baba yetu na hana mahusiano ya karibu na wachache tu, hana upendeleo. Kila anayemcha yeye na kumtafuta yeye, Mungu atamuonekania. Bwana akupe kusema na wewe kupitia mazingira katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Binti yako anarudi nyumbani, unamwangalia tu usoni hivi, afu unasikia mtu kama mtu anaongea masikioni wako, mimba. Kumbe ni Mungu anakuambia mtoto wako tayari wameshamfunga goli. Unamwambia dada, njoo kaa hapo.
Una mimba wewe? Hamna. Bwana ameniambia. Akisema Bwana ameniambia. Kweli mama, ya nani? Ya nani? Nanili. Hebu Mungu atupe kumfahamu na kuyatumia mazingira, aseme nasi kutupa ujumbe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza kuwa unamuomba Mungu, niinue. Mungu, panua mipaka yangu. Na ghafla unapita sehemu unaona maua rose yamemea vizuri, yamechanua, na unashangaa baada ya kuyaangalia yanaganda moyoni mwako. Ni kama ile picha haikuachii moyoni mwako. Umeshaacha kuyaangalia, umeendelea na shughuli zako, yale maua yaliyochanua bado yapo moyoni mwako. Unaona hayakuachii. Kwa nini hiyo picha imeng'ang'ania? Umeona vingi havijang'ang'ania. Kwa nini hiyo moja ing'ang'anie? Ni Mungu anakuambia unaenda kuchanua kama hayo maua. Haruni alipokuwa anachaguliwa kuwa kuhani mkuu, Mungu aliwaambia makuhani wote wekeni fimbo kavu hapo, itakayomea maua huyo nimemchagua, ndo tamstawisha yeye na watoto wake kuwa makuhani wangu. Mungu husema kupitia mazingira. Maana yake watu walijuaje kama Mungu amemuita Haruni? Kwa kuziangalia fimbo, vitu yenye maua, huyu amechaguliwa na Bwana. Kwa nini Mungu hakusema msihangaike na mafimbo, ni Haruni? Ila Mungu alisema wekeni fimbo, niongee na nyie kupitia vitu. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme wow. Kama kuna mtu ananielewa, hebu aseme amen. Kwa chochote unachokiona kikagusa moyo wako, picha ile ikaganda moyoni, halafu inajirudia rudia, ni Mungu anatafuta umakini wako ufuatilie. Kuna ujumbe ndani yake anataka aseme na wewe. Lakini njia nyingine ambayo Mungu anaitumia kusema na watu kupitia vitu au mazingira, nimeshaigusagusa kidogo, ni kwa kuona. Unasikia kwa kuona, kama ambavyo nimesema hapa. Mwanamke unaweza kumwangalia mume wako usoni, baada ya kumwangalia usoni ukasikia kitu kulingana na sura yake. Sura inakuambia, mazingira yanakuambia, sura inasema. Habakuki akasema, nitasimama kwa zamu yangu nione atakaloniambia. Ukisoma Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Habakuki 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 asema, nitasimama kwa zamu yangu nione atakalo niambia. Kumbe kuna vitu unaona na unapata ujumbe. Mungu akamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, ninaona ufito wa mlozi. Ameona fito. Na Mungu akasema, ufito huo una ujumbe kwamba naliangalia neno langu ili nilitimize. Unaona nini? Na baada ya kuona unasikia nini? Yesu na asifiwe sana. Na Yesu na asifiwe sana. Hii kuona kwa kusikia ina tuvipande tudogo tudogo hapa. Unaweza ukaona vitu ambavyo vimebeba ujumbe. Nimesema kidogo hapa, labda unaona mafuriko sehemu, au unasikia unamwangalia mtu fulani, nimeiongea hiyo kidogo hapa. Mara kadhaa nimeenda kwa huduma maeneo mbalimbali, na unakuta palikuwa labda pana wiki moja wiki mbili hakuna mvua, imekatika kabisa. Alafu nilipofika siku hiyo hiyo usiku au asubuhi yake mvua ikanyesha kubwa. Alafu mtumishi anakuja kuniambia, mtumishi wa Mungu umekuja na baraka bwana. Yaani mvua ilikuwa imesimama kabisa, yani imenyesha. Mungu alishanifundisha siku nyingi kwamba napoenda sehemu kwa huduma nyakati za masika, nikifika mvua ikinyesha huwa ni taarifa kwangu. Na huyu mheshimiwa tunazunguka naye huwa anamwambia, naye ashakajua. Ikinyesha lazima huduma iko vizuri mwaka huu. Ikinyesha mvua huwa najua kwamba mvua hii iliyonyesha rohoni pia inaenda kuwanyeshea watu wiki hii. Mungu ashanifundisha muda mrefu. Kama napoambiwa palikuwa pamesimama mvua, mmeingia imeanza kunyesha, ni lugha kwamba ndani ya lile kanisa palikuwa na ukame wa eneo la rohoni, na sasa Mungu anaenda kunyesha mvua ya baraka ya rohoni. Na huwa nawaambia madhabahuni kabisa kwamba mvua ya rohoni inaenda kunyesha wiki hii, na mara zote Mungu Anatembea kwa kiwango sio cha kawaida. Hiyo Mungu alishanifundisha muda mrefu. Alishanifundisha muda mrefu na imekaa ndani yangu. Umejifunza nini ambacho Mungu anasema na wewe katika mazingira? Mara zingine hii kwa njia ya kuona, inawezekana ni kwa kusoma machapisho mbalimbali. Shetani alipomwendea Yesu baada ya maombi ya siku 40, akamwambia geuza jiwe hili liwe mkate. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Kumbe uzima wetu, maisha yetu yanategemea neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Na neno la Mungu tunalipata kwa namna mbalimbali. Pale unaposoma Biblia, unaweza kawa unaangalia mistari na masikio yako yanasikia Mungu anasema na nini na wewe kupitia hiyo mistari unayoiangalia. Unasikia kwa kuona. Hujawahi kusoma andiko fulani likagusa moyo wako? Kwa wale wasomi wa Biblia, ukashangaa andiko limekugusa na maana fulani ikaja ndani yako likakugusa mpaka ukalia. Wangapi sasa kuwatokea hiyo? Machozi yakatoka kabisa. Ya, maana yake unasoma mstari halafu unamsikia Mungu masikioni mwako na moyo wako unaguswa, unakuta machozi yanatoka. Na mara zingine unaweza ukasoma andiko ukajikuta yaani unasoma linakupa faraja mpaka unacheka. Wewe nini niambia? Niko hapa, niko hapa. Niko hapa. Unapoona lile andiko, unapolisoma lile andiko, masikio yako yanasikia kile Bwana anasema na wewe. Na ndio maana unatoka hapo unamwambia mtu, Bwana amesema na maisha yangu. Amesemaje? Ulipokuwa unasoma neno, ulipokuwa unaiangalia hiyo mistari, unapata ujumbe masikioni. Kama kuna mtu ananifuatilia, hebu aseme amina. Kwa kusoma unaweza kujikuta unapata ujumbe ambao Mungu anataka ukufikie. Nishikatoa mfano hapa, nikiwa mahali fulani, tuko kwenye gari nyingine, kuna gari ilikuwa mbele yetu, nilipoisoma kule nyuma imeandikwa hata bibi alikuwa dada. Mwingine unaweza ukaisoma hiyo ukacheka tu. Wangapi unaamini kwamba hata hilo neno tu kwamba hata bibi alikuwa dada linaweza kawa na ujumbe wa Mungu ndani yako? Unaweza ukawa na kiburi fulani, una majivuno fulani, unajiona ni kana kwamba wewe ndio umemaliza. Ukashangaa ukasoma hiyo gari nyuma imeandikwa hata bibi alikuwa dada, ukashangaa hilo neno mbona halikutoki moyoni? Nyumbani unalo, usiku unalo, hata bibi alikuwa dada. Ukitulia ndani yake Mungu anakuambia mtoto wa kike, huo urembo hautadumu, kuna siku mashavu yatashuka. Kwa hiyo tumia vizuri wakati ulionao, maana siku zinakuja hautakuwa kama ulivyo. Kwa lugha nyingine, mambo hayakai kama yalivyo, siku hazifanani. Kwa lugha nyingine, ukifanikiwa leo ukapata kingi, kitunze, kwa sababu kesho kuna kukosekana akiba ya jana ikakusaidia leo. Si unaona unaanza kunielewa eh? Hata bibi alikuwa dada. Miaka ya 60 na kitu hawa mababu walisumbuliwa kweli na huyo bibi. Leo hii akipita hata mbwa anabweka. Na wewe siku zinakuja utapita mahali watoto nini? Wewe bibi yako huyo hamna. Kitu hicho kimepita. Amen. Wakati fulani nikiwa na wazawaza nahangaika kichwani, nikakutana na trekta imeandikwa nyuma hata manyunyu ni mvua. Nikapata ujumbe wa Bwana hapo. Wameandika wao kama msemo, lakini nikapata ujumbe wa Bwana Huyu bwana alikuwa anawaambia wanaomcheka kwamba trekta libovu liko hovyo hovyo, yeye akaandika hata manyunyu ni mvua. Maana yake ni kwamba na yenyewe vile vile inaloanisha, ingawa ni mdogo mdogo. Kwa hiyo katika matrekta yote, hata kama ni libovu bovu, liko barabarani na lenyewe ni mvua, linaingiza hela. Nikapata ufahamu moyoni kwamba hiki kidogo ambacho Mungu amenipa ni bora kuliko kutokuwa nacho kabisa. Kwa hiyo nijifunze kumshukuru Mungu hata kwa hiki kidogo. Hey! Una baskeli, unapishana na mtu ana V8, weka baskeli pembeni, mwambie asante kwa V8, lakini hata mimi na baskeli na wenyewe ni usafiri. Ninamshukuru Mungu hata kwa baskeli. Kesho na mimi nitapata V8 ya kwangu. Sema bila moja iliyojaa. Mungu anaweza kusema na wewe hata kupitia vitu na mazingira. Ninaongea na Wapentekoste mahali hapa. Ukaona msemo wa kawaida kabisa, na ndio maana mara zingine mtu anaweza kaja kukushauri akakupa ushauri wa kidunia kabisa, lakini Mungu anasema kupitia yeye. Na ndio maana kuna msemo mmoja hata wa Pentekoste tumeukalili, lakini kwenye Biblia haumo. Ukifiwa wanakuambia kazi ya Mungu haina makosa. Imeandikwa wapi? Ilianzishwa na wazee wa hekima duniani, lakini unakuja kuambiwa Mpentekoste, kazi ya Mungu haina makosa, na unasikia kuinuliwa. Mungu anakupa ujumbe kwamba chochote ninachokifanya ni katika mapenzi yangu. Kuna wakati wa mtu kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, na ratiba nimeishika mimi. Huyu aliyeondoka nimeamua mimi aende. Kazi ya Mungu haina makosa. Nasema mtu mmoja aliyenielewa aseme amina iliyoshiba. Wakati fulani nilikuwa nimeingia kwenye vita kubwa kweli, imenishambulia, imeniumbisha, nimehangaika, naomba. Nikafungua Facebook niangalie tu vitu fulani. Ile tu nimefungua nikakutana na mtu ameweka post imeandikwa hivi: kinachotafutwa sio wewe bali ni utumishi uliomo ndani yako. Lile neno likanikamata hapo hapo, nikajua kumbe vita nayokutana nayo sitafutu mimi, kinatafutwa ambacho Mungu amewekeza ndani yangu. Mara zingine unaingiwa na vita, unawachukia watu, unagombana na watu, unaweka kinyongo na watu, kumbe wale watu wametumiwa tu. Kinachotafutwa ni kile kilichomo ndani yako. Na kwa sababu kinachotafutwa kiko kwenye ulimwengu wa roho, na wewe usimchukie kwenye ulimwengu wa mwili, achana naye, shughulika na yule aliyemtumia. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Nikapata message ya kunijenga kutoka Facebook. Mtu ameweka tu kama posti kuwafurahisha watu. Mimi nilipoangalia tu, kinachotafutwa ni kilichomo ndani yako, sio wewe. Nikasikia neno limenikamata na likanivusha kwenye lile jaribu, nikasikia nimevuka. Ninaomba tusimame.
Shikarabababababababa. Shughulika, shughulika, shughulika. Shindarabokokosantarabayandarabosikarabosheke. Karabasantarabakorabakatarabayando. Rikabakozatarabakokozakarabayanda. Mwambie Mungu kutoka kilindi cha moyo wako. Sema kabisa toka kilindi cha moyo wako. Baba, natamani useme na mimi. Baba, natamani unifundishe sauti yako. Baba, natamani nikuelewe unaposema na maisha yangu Baba. Shekereba baba yandererere bayandararararabo. Shikarabayanderebozantarabakarabo. Ramakotakailiandarebakokozeto. Shikarabababababa. Shughulika, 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 shughulika. Ikabazanto. Remandakabakatarabayandarabakai. Ikabakatarabazantarabakaraba. Ikebandakabakotarabayanda. Bwana yafungue masikio yako ya ndani. Bwana yafungue macho yako ya ndani. Bwana akupe kumsikia yeye. Bwana akupe kumwelewa yeye. Haleluya!
Kanisa la FPCT Shalom Temple Liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.